Ipe sikio. Ipe sikio. Sisi ni wa kwako. Ni wa kwako. Ni wa kwako.
Tumeaminiwa, tumechaguliwa. Hii kauli mbiu ya kazi na utu inatakiwa ituguse. Sisi viongozi tunatakiwa tufanye kazi na pia tuzingatie kuwa na utu. Tuendelee kuwathamini watu waliotupa imani ya kutupa hizi nafasi, kuanzia viongozi wetu ambao ni waheshimiwa madiwani na sisi viongozi wa chama, kwa sababu serikali ya manispaa ya Musoma mjini iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuendelee kuwatumikia wananchi wetu na kuendelea kuthamini utu wao. Tuendelee kupendana, tuendelee kuthaminiana, tuendelee kuheshimiana. Uongozi ni dhamana. Uongozi ni koti la kuazima. Leo unao, kesho hauna. Tunasema hivi, leaders come, serve and go. Leo mimi niko hapa, nitahudumu na nitaenda. Wewe uko hapo Mnyugu, leo ni mwenyekiti. Fanya uache alama kama mwenyekiti. You never know, 27 unarudi ama urudi. Kwa hiyo tufanyeni kazi kama ambavyo tumeaminiwa. Tushirikianeni, tupendaneni. Hiyo ndio itabadilisha Musoma yetu. Na Musoma watu wanaiangalia kwa ukubwa ambao hamwezi kuamini. Naomba niwaambie, mlitakiwa mtembee mnapiga kifua. Sijaenda kuwavua nguo. Yaani mimi ndio gumzo huko Dodoma. Huyu mbunge ndio first time, lakini mbona anachangia hivi? Huyu mbunge ndio first time, mbona anapambania maendeleo kwenye jimbo lake? Hiyo yote ni nini? Sio kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa imani mlionipa nimeona acha nipambane, msije mkasema tulipeleka kiazi mbatata kule. Serikali ina mpango mzuri wa kufungua tourism corridor kutoka Serengeti National Park kuja Lake Victoria. Lake Victoria sio Musoma tu, itaenda kulink, itaingia mpaka Bunda, itaenda mpaka Mwanza, itaenda mpaka Geita na Kagera. Lakini wanufaika wa kwanza ni Musoma mjini, kwa sababu ukiangalia mtalii akitoka Serengeti, sehemu ya kwanza na rahisi ya kupita, na tukiwa tuna utaratibu mzuri itakuwa ni Musoma mjini. Na tukiwa tuna utalii wa fukwe hapa, tutaenda pia kufungua fursa ya ajira kwa vijana wetu. Tutapata tour operators wa kutosha, na hata wale watu wengine watakuwa wanauza vitu vyao kama watu wa kufungua curio shops na nini. Hiyo pia ni fursa kubwa, na hicho ninakipigania na nina imani kwa uwezo wa Allah na lenyewe pia tutafanikiwa kama tulivyofanikiwa mengine. Tumekuwa tukiimba kuhusiana na uchumi wa viwanda. Ni kweli usiopingika, tulikuwa na viwanda takriban 7 katika jimbo letu na vyote vimekufa. Kiwanda cha kwanza ambacho nimestick nacho na waziri alifika na kakiona hakina changamoto, ni zaidi ni kumpushi mwekezaji aweze kufika hapo on time, ni kiwanda cha Mutex ambacho karudishiwa mwekezaji na amepewa condition, anatakiwa aje afanye investment inayotakiwa ili fursa ziweze kufunguka katika jimbo la Musoma mjini. Na katika bajeti ya 26/27 mmesikia ili nini viwanda vyetu hivi vya textile, ukianzia machineries mpaka raw material zimewekewa zero VAT, hazina kodi kabisa. Kwa hiyo na hiyo pia inaenda kufungua fursa kwa wawekezaji kuchangamkia fursa hiyo. Tunayo hoteli yetu ya Musoma Hotel. Musoma Hotel kupitia TRC ambao ni Wizara ya Uchukuzi. Nilifanya mazungumzo na DG Machibya na nikamwambia, na good enough aliweza kutoa room pia, akasema wao wana mwekezaji wao wanaendelea kwenye negotiation naye, lakini hata wewe mheshimiwa mbunge ama wananchi wa jimboni kwako, ikitokea mtu ana mtu ambaye anawiwa kwenda kuinvest pale na yuko financially vizuri, tuko tayari pia kupata proposal yake na tuone tutafanyaje. Kwa hiyo naendelea na lenyewe kupush kwa nguvu zote ili kusudi na Musoma Hotel pia ipate investment nzuri na tuweze kufungua fursa za uchumi katika jimbo la Musoma mjini. Katika maeneo ya kijamii na yenyewe sijakaa nyuma, nimeendelea kupambana bungeni kuwasemea sana. Nimesemea kituo chetu cha Buare, nimesemea kituo chetu cha Bweri. Kituo cha Bweri kina takriban miaka zaidi ya 50. Kituo hicho hakijawahi kufanyiwa renovation and maintenance aina yoyote na kiko vibaya. Niliongelea bungeni, lakini siku zote wanasema mfalme akija nyumbani sema yote. Juzi mkiwa kama mashahidi, nilirepresent kwa waziri mkuu na pale pale alitoa majibu rasi, aandike barua na fedha hiyo milioni 750 ije 500 iende kituo cha afya Bweri, 250 iweze kwenda katika kituo cha afya cha Buhare cha kimkakati Mgaranjabo. Sofa nimeendelea pia kuwasemea wananchi wangu kwa kiasi kikubwa sana kutokana na changamoto ya umeme mjini vijijini. Sisi ni manispaa. Manispaa tulikuwa katika hiyo record, lakini kutokana na mahusiano mazuri na viongozi wetu wakuu wakiwepo waziri wetu wa nishati na naibu waziri wa nishati, niliweza kuonana na mkurugenzi wa TANESCO na nikapresent hoja yangu, na alinipa ushirikiano mzuri, akanipa namba ya RM, kaniambia niwasiliane naye nimpe mitaa yetu ambayo tunahitaji iwekewe umeme. Mitaa hiyo ni mitaa 10. Tunashukuru. Tuna Mgaranjabo, tuna Bukanga, tuna Zanzibar, tuna Kwangwa. Kwangwa tuna AB, Kiara AB, tuna Bweri. Bweri tuna Nyabisare pamoja na Bukoba, na Rwamlimi tunasonga mbele. Kwa hiyo mitaa 10 itakuja kuwekewa umeme, sio walea, ni umeme wa TANESCO lakini kwa shilingi 27,000. Sofa nimeendelea pia kupambana mimi kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye jimbo letu. Niliweza kuomba fedha milioni 114 kwa ajili ya shule ya Rwamlimi, shule ya msingi, na imekuja hiyo fedha, na ninadhani mwenyekiti wa Rwamlimi unafahamu hilo. Kwa hiyo wanaenda kujenga madarasa 4 pale. Hiyo niliomba direct TAMISEMI. Ninaendelea kupambana kuhakikisha Musoma mjini ibadilike ionekane kweli ni mjini. Tumepata fedha za mfuko wa jimbo 25 26 milioni 59.9. Hizo fedha baada ya kuzipata tulikaa kikao tukapitia hizi kata zetu zote zina shida na zina changamoto nyingi. Kwa hiyo tuliangalia priorities kutokana na hela tuliyokuwa nayo. Nilisema mimi ni lazima niache alama. Uongozi ni kuacha alama. Leo hii nikichukua hela mfuko wa jimbo nikaenda kukwangua barabara, mvua ikinyesha ile barabara itaenda. Na kwanza sito kuangua zaidi ya kilomita 10. Kwa hiyo nitakuwa sijaacha legacy aina yoyote. Ofisi zetu nyingi za watendaji zilikuwa hazifai. Fedha zile, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulizidirect ofisi ya Mwisenge, ofisi ya kata, tumeenda kuifanyia renovation ya kisasa kabisa. Tumepeleka ofisi ya kata Kwangwa, tumepeleka ofisi ya kata Rwamlimi. Na pia tukaangalia upande wa elimu, nimepeleka kwenye madarasa matatu shule ya msingi Buhare. Yamekarabatiwa na yako vizuri sana. Katika hiyo fedha mfuko wa jimbo kulikuwa na changamoto, shule zetu hazina umeme. Na tunavyojua walimu wetu wanafundisha siku hizi tuko kitehama zaidi kidijitali. Wanahitaji umeme kwa ajili ya printing, typing na nini. Nilichokifanya, ofisi ya shule ya Buhare ilikuwa ina umeme, tumeconnect umeme. Mwalimu mkuu wa shule ya Buhare alikuwa anaishi giza, tumemwekea umeme. Shule ya Kwangwa ilikuwa na changamoto ya umeme muda mrefu, Kwangwa A tumeunganisha umeme. Na Nyakato, iwapo sio mfuko wa jimbo, baada ya kuona ile ripoti ya mfuko wa jimbo na wenyewe waliomba. Kwa hiyo kwa kupitia fedha yangu mfukoni na wenyewe tumeunganishia umeme. Yote ni kuhakikisha tunawapa mazingira wezeshi watumishi ambao ni walimu na wanafunzi wetu waweze kusoma vizuri. Tunakimbilia kusema tunahitaji ufaulu, ufaulu, ufaulu. Ili ufaulu tuwe nao ni lazima mazingira ya kufundishiwa na ya ufundishaji pia yawe proportion. Ndio maana nadhani tutafanya vizuri zaidi. Niendelee tu kuwahakikishia kuanzia wiki ijayo pia kuna jambo tunaanza kufanya. Tulipata mifuko 500 ya simenti kutoka kwa waziri wa ulinzi Rhimo Nyansaho. Aliwapa wabunge wote wa mkoa wa Mara, wabunge 13. Watu ile mifuko lengo lake ni kwenda kuchochea maendeleo kwenye ujenzi ambao unaendelea, ongoing projects ambao ni mashule ama vituo vya afya.